Umjue Yesu.
Amen.
Ninataka umjue Yesu.
Amen.
Watoto wengi wanabadilishwa kwa sababu hawajitambui.
Amina.
Gideoni anapepeta ngano. Mungu anamwambia Gideoni, wewe sio mpepeta ngano, wewe sio mtu wa kulialia, wewe sio wa kujificha, wewe sio wa kulalamika, wewe ni shujaa, wewe ni komando, wewe ni bwana wa vita.
Amen. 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 Amina.
Anamwambia ushujaa uko wapi? Anamwambia ushujaa uko wapi? Anamwambia unao, anamwambia unao. Ngoja nikwambie, wewe sio wa kujificha. Wakati wa vita wewe ndio unatokea. Unasema jemedari natokea, Yesu aliyoko ndani yangu anatokea. Oh, tatizo hujajitambua,
Amina.
tatizo hujajitambua, tatizo hujajitambua.
Amen. Amen.
Ukijitambua utabadilishwa.
Amina.
Watu wengi wamebadilishwa vitu vya kwao kwa sababu hawajajitambua.
Amen.
Unakuta aposto Kimonja anatembea lakini hajijui kama ni aposto. Akitembea anajua yeye ni mpiga debe. Akitembea anajiona mfanyabiashara. Akitembea, ngoja nikwambie, Yesu anakutana na Petro, anamwambia Petro, naweza kutumia chombo chako? Anamwambia unaweza Bwana, kwa nini usikitumie?
Amina.
Yesu anamwangalia Petro, anasema Petro, wewe sio fisherman, wewe ni mhubiri wa Injili, wewe ni mvua watu. Aha. Yesu akakaa kwenye kile chombo akasema, jamani, nataka nihubiri Injili. Baadaye Yesu akamwambia Petro, hebu peleka nenda kavue. Akamwambia Bwana, nimevua lakini sijapata kitu. Yesu akamwambia leo, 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 kwa sababu nimekaa kwenye chombo, kwa sababu nimekaa kwenye nyumba yako, kwa sababu nimekaa kwenye kazi yako, leo utavua. Haijalishi ni miaka mingapi umefanya biashara haujaona faida, kwa kuwa Yesu ameingia, faida inaonekana. Haijalishi ni miaka mingapi umesoma shule haujaona matokeo, kwa kuwa Yesu ameingia, matokeo yanaonekana. Petro akamwambia Bwana, kwa neno lako leo ninakuletea neno la uhai, nakuletea neno la uzima, nakuletea neno lenye matokeo. Hili neno halitakuacha hivi hivi, hili neno halitakuacha hivi hivi. Nasema pokea hili neno, halitakuacha hivi hivi.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema fire.
Fire! Woo!
Anaambia Petro, nenda kavua. Anaambia Bwana, sija usiku nimehangaika, sija. Sasa kwa neno lako Bwana nitaenda.
Amina.
Shetani alibadilisha kitu ndani ya Petro.
Amen.
Kuna wakati kabisa unasema, mbona kabisa mimi ninaonesha kwamba ni wa kukaa kwenye ajira fulani, lakini kwa nini ajira haziji? Kwa sababu shetani amebadilisha muonekano wa ajira.
Amen.
Yaani bosi akikuangalia anasema huyu hawezi kunifaa kwenye ofisi. Wewe ukiangalia mbona mimi nafaa? Mimi nataka nikwambie mchana wa leo, kwa neno utafaa, kwa neno utafaa, kwenye ndoa utafaa, kwenye mahusiano utafaa, kwenye kazi utafaa.
Amina. Amina. Amen.
Hebu sema nafaa.
Amina.
Ayayayayaya.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Anaambia kwa neno lako nitaenda kutupa nyavu.
Amen.
Biblia inasema Petro akasogeza chombo. Alipoenda kutupa nyavu, kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa nyavu, ile ilikuwa ni mikono ya Yesu mwenyewe.
Amen.
Mikono ya Yesu ikaingia kwenye bahari, alafu ikaenda kukokota samaki, ikavuta ikawaweka hapo. Ngoja nikwambie, Yesu akiingilia kati maisha yako, magari yatakokotwa yatakuja, fedha itakokotwa itakufuata, nyumba zitakokotwa zitakufuata, oh, mtoto atakokotwa atakuja.
Amina.
Ninatangaza iwe hivyo, ninatangaza iwe hivyo, ninatangaza iwe hivyo. Sema na iwe.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Watu wengi wanabadilishiwa vitu kwenye maisha yao kwa sababu hawajitambui.
Amina.
Adui anapenda sana watu wasiojitambua. Adui akikuona ujitambui anafurahi. Kuzimu wanashangilia, wanacheza disco night, wanasema oyo, kuna mtu ajitambui. Manake unapojitambua adui anaanza kukuogopa.
Yes.
Kuna wakati unaweza ukawa umetembea na mabomu, unatembea na mabunduki.
Lakini hujitambui. Manake adui akikuona anaogopa mabomu, lakini anasema huyu kibonde kilaza hajui kutumia mabomu huyu. Lakini wakati adui akigundua na wewe unajua kutupa moto, adui anakimbia mwenyewe.
Amina.
Ngoja nikwambie mchana wa leo, Mungu afungue ufahamu wa kujitambua.
Amen. Amen.
Mungu afungue ufahamu wa kujitambua.
Amen.
Uanze kujitambua ya kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ni mwombaji wa Bwana, mimi ni mtu wa aina fulani, mimi ni jemedari fulani.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema Daudi alipotoka kupigana vita, aliporudi kwenye mji wake, akakuta wake zao wamebebwa, watoto zao, mali zao zimeondolewa.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Amen.
Wanaume wakazi wa kivita wakakaa chini, wanatupatupa miguu.
Mm.
Mke wangu, watoto, Daudi umesababisha wewe. Daudi mwanaume wa vita akasema mimi silii kwa sababu najitambua.
Amen.
Akasema nileteeni naivera hapa.
Mm-hmm.
Wakasema naivera, wakaleta. Wakati wengine wanalia, Daudi akapiga magoti akamwambia Bwana, niambie niwafuatie maadui nisiwafuatie?
Amen.
Yehova akamwambia nenda mwanangu. Daudi akainuka akawaambia simama, simama, twende tukachukue mateka yetu. Leo hamna kulia, leo hamna maombi ya kuomboleza, leo ni maombi ya kuchukua cha kwako, leo ni maombi ya kunyang'anya, ni maombi ya kupora vya kwako. Oh!
Amina.
Wanamuuliza Daudi, tunaenda? Akasema tunaenda.
Mm-hmm.
Je, tutafanikiwa? Daudi akasema tutafanikiwa.
Yes.
Mtu mwenye uhakika na Mungu aliyesema naye hatembei kama wewe unavyoenda.
Ndio. Amina.
Daudi anawaambia tutafanikiwa kwa sababu ana uhakika na Mungu aliyemwambia.
Mm. Amen.
Ogopa sana mtu anayejitambua na akajua kusikiliza kile Mungu anamwambia.
Mm. Amen.
Huyo mtu mwogope, kwa sababu akikwambia tunaenda kwa maadui, tutaingia na tutatoka, na kweli mtaingia na mtatoka.
Mm. Amen.
Tatizo wewe hujajitambua, ndio maana una mashaka mashaka.
Mm.
Unasema hivi kweli itawezekana? Tunapokutangazia mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa miujiza na mishangao, hauna haja ya kujiuliza na kushangaa.
Amen.
Wewe jua kuna watu wametumia naivera, wa Bwana amesema nao, na kwa kuwa Bwana amesema, ni nani wa kupinga?
Amen. Hakuna.
Ikiwa amesema no, ni nani wa kusema yes? Ikiwa Bwana amesema yes, nani wa kusema no?
Hakuna. Amen.
Nani anasema no?
Hakuna.
Sana wale wanataka nikwambie, kuna jambo Mungu atasema kwako na hakuna atakayepinga kwa jina la Yesu.
Yes. Amina. Amina, amina, amina. Amen.
Kwa sababu jemedari amesema, kwa sababu Yawe amesema, hakuna atakayepinga hilo neno kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Level ya kujitambua ndio level ya kusimama katika msingi unaotakiwa.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usipojitambua itakuwa ni kazi sana, kwa sababu hata ukisema niombe unaanza kusema hivi maombi yangu yanasikiwaga kweli?
Mm. Kabisa. Mm.
Kwa sababu hujitambui kama wewe una kibali kiroho na Mungu anakusikia.
Mm. Mm.
Utajikuta unakuwa na maombi ya mbabaisho kwa sababu hujitambui kama Mungu anakutambua.
Amen.
Hivi hivi nikitoa kweli Mungu ananiona? Shida hujitambui. Unatakiwa ujitambue kwamba chochote ninachokifanya mimi kuna kamera ya kiroho inaniona.
Mm. Amen.
Unapofika unajitambua.
Mm.
Lolote unaposema naomba, maana yake mbingu lazima ikutazame kwa sababu unajitambua.
Mm. Amen.
Anasema mtu yote amwendee Bwana na aamini kuwa yeye yuko na huwapa thawabu wale wote wamtafutao.
Mm. Amen.
Kuna wakati mwingine hatujibii sio kwa sababu umeomba vibaya, ni kwa sababu hujitambui.
Mm.
Kwa sababu hujitambui, hata shetani anaweza akablock unachokihitaji kwa sababu hujitambui.
Tuponye Baba. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unatakiwa ujitambue, ndipo utapokuwa na power katika ulimwengu wa roho, kwa sababu umejitambua.
Amen. Mm.
Hata unapomwona mtu ni mwizi hatari, anaenda usiku wa manane anavunja nyumba ya mtu, ni kwa sababu amejitambua.
Mm. Amen.
Yaani kuna mtu ameshajitambua kwamba mimi ni jambazi la kutupa.
Mm.
Anaamka saa 8, anajua kwa sababu ni usiku, na hizi nyumba anazoenda kuvunja ni za watu, sio za kwangu.
Amen.
Lakini anajiamini na anajitambua.
Amen.
Lakini wewe kuinuka na kusema na Mungu unaanza kuwa na wasiwasi. Lakini kuna watu ambao wanafanya kazi na kuzimu lakini wanajitambua.
Amen.
Sika kuna watu wananielewa vizuri.
Amina.
Sika kuna watu wananielewa vizuri.
Amen.